Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia operesheni maalum limefanikiwa kukamata bunduki 5 ambazo zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha utaratibu chini ya kifungu cha 10, kifungu cha 7 na kifungu cha 60 Cap 38 cha Sheria ya Usimamizi na Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake GN 334 ya tarehe 30 mwezi wa 12 2016, kanuni namba 14 kifungu kidogo cha pili na cha tatu. Maanake hizi silaha zilikuwa zimeazimishwa. Wewe mwenye kampuni ya ulinzi unatakiwa uwe na permit ya kumiliki na sio kuazimisha silaha. Kuazimisha silaha ni kosa. Na silaha hizi ni aina ya Mark 4 kama ambavyo mnaziona hapo chini. Na silaha hizi tumezikamata katika maeneo ya Shunu, Nyihogo, Malunga, Mhongoro na Nyasubi katika wilaya ya Kahama. Vingine vilivyokamatwa ni pamoja na flash disk, bangi kilogramu 327, kete 85 za bangi, mirungi 15, madumu tupu 14 yenye ujazo wa lita 20 yenye mafuta ambayo hayakuwa na mafuta ya diesel, lakini pia lita 16 zenye ujazo tofauti tofauti yakiwa na mafuta ya petroli. Pia tumekamata haya mafuta ya petroli lita 269 yote yakizaniwa kuibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli SGR pamoja na vipodozi mbalimbali. Jeshi la Polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja tumefanikisha kukamata watuhumiwa 132 na kufikisha kesi 129 mahakamani ambazo ziliripotiwa, ambako mpaka sasa kesi zilizopata mafanikio ni kesi 62 pamoja na watuhumiwa kufungwa jela, vifungo vya nje, pia wengine wameweza kulipa faini. Miongoni mwa kesi hizo 62 zipo ambazo zimehusisha makosa ya ukatili wa kijinsia, kumpa mimba mwanafunzi ambapo zilikuwepo kesi 4, kubaka kesi 2 na kulawiti kesi 1. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuasa wananchi kufuata sheria za nchi wakati wote na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu kwa namna yoyote ile. Aidha, linatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa dhidi ya uhalifu na wahalifu ili kutokomeza vitendo hivyo miongoni mwa jamii tunayoizunguka, na halitokuwa na muhali kwa yoyote yule ambaye atajihusisha na vitendo vya kihalifu. Shinyanga bila uhalifu inawezekana.